Leo kiongozi wa Azimio Raila Odinga alikutana na wapinzani wake wa kisiasa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali wa Agosti 9. Kwa muda wa miezi 7 iliyopita, viongozi hao watatu hawajawahi kuonana macho kwa macho na hili lilikuwa tukio la kwanza la umma kuwakutanisha. Raila Odinga alipofika kwenye hafla hiyo, Rais William Ruto ambaye tayari alikuwa ameketi alisimama haraka kusalimiana na waziri mkuu wa zamani. Gachagua pia alifanya vivyo hivyo huku umati ukiwashangilia. Hafla iliendelea na hatimaye Raila Odinga akapewa fursa ya kuomboleza na familia na kutuma risala zake za rambirambi. Raila alipotumia mic alimtambua kwa haraka William Ruto kama rafiki yake, lakini akakwepa kumtaja Gachagua. Waziri mkuu huyo wa zamani hata hivyo alimkemea DP Gachagua ambapo alimkashifu kwa kutoendesha mazishi ya kitaifa ya marehemu Mama Mukami Kimathi. Raila alisema kuwa Gachagua alikuwa ametangaza kuwa Mama Mukami atazikwa serikalini, lakini cha kushangaza bendera ya Kenya haikupeperushwa nusu mlingoti kama inavyohitajika kwa shughuli hiyo. Raila pia alizungumzia masuala ya ushuru ambapo alimtaka Ruto aachilie huru swala hilo akisema kwamba anamuelewa kuliko mtu mwingine yeyote. Nikinukuu, "Tumefanya kazi pamoja na Ruto na hakuna anayemuelewa vizuri kuliko mimi, lakini lazima niseme hivi, tafadhali punguza ushuru kwa urahisi," Raila Odinga alisema.